Good afternoon and welcome back. Now, for 35 years, when it comes to general elections, members of the Bodaboda Riders are always known for violence. They're always known to wreak havoc, and they're always misused by political leaders to make Kenya bleed. They always burn churches, they always burn schools, and in some extreme cases, they themselves die, leaving behind very young families. This afternoon, I want to talk to the chairperson of the Bodaboda Riders Association of Kenya. I want to ask him very tough questions. One of them being, once again, are they going to be used to make Kenya bleed? Come with me, let's talk to Mr. Stephen Kisoi, the chairperson of Bodaboda Riders of Kenya. So Mr. Stephen, welcome to the show. Karibu sana. For a very long time watu wa boda wameonekana kama ni magoons, ni watu ambao wanapenda kelele, vita, tear gas, stones. Wewe ni mkubwa wao, na leo tunataka tuongee kwa undani kuhusu hizi elections ambao zinakuja, na kama wewe mkubwa wao tunataka utuambie kama watakuwa na peace this time round ama ni mambo yatakuwa vile yamekuwa kwa miaka ambayo yamepita. So karibu sana kwenye show yetu leo, tumefurahi sana kuwa na wewe. Watu wa boda ni watu wanapenda kelele, vita na fujo.
Nashukuru sana kwa kuwa kwa hii show. Cha kwanza naanza na kusema ya kwamba ni narrative ambayo imekuwa ya kwamba wanabodaboda ni watu wa vita, kila saa wanatoa fujo. Ninasema la hasha, wanabodaboda ni watu waungwana, wanafanya kazi zao, wanaenda nyumbani. Ni wachache tu ambayo katikati yao huwa wanatoa hizi fujo, na tumeendelea na kuwahamasisha wajue ya kwamba sheria hawapasi kubeba mikononi mwao. So kwa hii namaanisha hivi ya kwamba sisi ni watu ambao ni wasomi katikati yetu, wengine wetu ni familia members, wako na familia, na kwa hivyo tunaendelea wale wachache ambayo wanaharibu sekta ya bodaboda, tunaendelea tukiwafunza wajue ya kwamba wanastahili watii sheria.
Asante sana. Now, general elections imefika na ukiangalia hii election ambayo imefika ni kwa kiasi kikubwa ngumu, kwa sababu tuko na two candidates, Raila, Honorable Raila na Honorable Ruto, ambao according to opinion polls kipawa yao ni almost the same. Na for the last 35 years umeona kwamba watu wa boda wamekuwa na hali ngumu, wanatumika, they are used by politicians, they fight, wengine wanakufa, their wives remain as widows, their kids remain as orphans. Mwaka huu wewe kama one of their leaders, tuambie, what is the position of Bodaboda Riders Association ya Kenya this election?
Asante sana. Ni kweli wanabodaboda kwa miaka mingi wanabodaboda wametumika vibaya na wanasiasa, na unakuta ya kwamba wanahusika kwa vita katikati ya wananchi. Lakini muda wakati huu ambao tuko nayo, tunasema ya kwamba wanabodaboda wapige kura bila noma, to make sure ya kwamba tutahakikisha wale wanaopiga kura kuna amani, na amani hii inatokana na sisi, sio wale watatuletea amani. Imani inatoka kwetu, na wanabodaboda tumejitoa mhanga kusema ya kwamba members wetu wafuate sheria, na sheria ni tupige kura, tuende nyumbani, tukangojee wale ambao watatangazwa kati ya Raila na Ruto, wote ni wana Kenya, na ule atashinda ndiye atakuwa kiongozi wetu. Asante.
Asante sana Bwana Steven. Sasa acha nikuulize swali. Watu wa boda kwa muda mrefu wanakwanga na unity sana. Ukichokoza mmoja wao utakuwa umechokoza kikundi nzima, na kama ni kukupiga watakupiga wote, hata kama ulikuwa umemchokoza mmoja. Let's say wewe kama leader wao umepreach peace.
Lakini kuna mmoja pale atajipata siku baada ya uchaguzi anarusha mawe, ako na kisu, tear gas. Nyinyi kana hiyo unity, mtaenda kumdefend ama mtaacha the law to take its course, Bwana Steven?
As I've said, it's that we have been training our members to be responsible riders on the road. And that's why you find that cases of mob justice amongst our members is decreasing. Because we have encouraged our members, if you have involved in an accident or you have caused an accident, you take your personal responsibility, because you should be responsible on the road, not to cause fight, but be responsible. If you have caused accident, stand, negotiate with the owner of the car, and that way we will have, tutakuwa tumeepuka hizi shida zote ambazo tunapata kwa barabara. Asante.
Asante sana, Bwana Steven. Nataka muda huu uweze kuongelesha idara za usalama, I mean the police forces. We know for a very long time there's a lot of electoral tension, anxiety, and sometimes police use excess force on either civilians or watu wa bodaboda hao tu. Polisi wanakuja wanapata watu wa bodaboda wako hapo kwenye shimo lao bila even thinking whether they are doing good or bad, they are attacked. Unataka kuambia nini idara za usalama ahead of these elections?
Nataka kuambia vyombo vya usalama ya kwamba wanastahili kurestrain from using excessive power ili kutawanya wananchi ama kuwafukuza kutoka katika vituo vya kupiga kura, manake hiyo pia huchangia. Kwa hivyo wawe tolerance na wafuate sheria ambazo wamepewa, maana wao ni ndugu zetu, wanastahili kudhamini ile kazi ambayo wamepewa. Kwa hivyo Bwana Matiang'i, Bwana Mutyambai, let your boys restrain from being excessive to our members of the society. Thank you.
Bwana Steven, nataka nikupeleke nyuma to the unfortunate occurrence yenye ili happen in 2008, the post-election violence. Many people lost their lives, and as a country it's an occurrence that is forever in our hearts. Na ikifika muda huu wa elections huwa kidogo tunatatizika. Sasa umeongelesha idara za usalama, sasa nataka uongeleshe wanabodaboda based on what happened in 2008. Wengi walipoteza maisha, mabibi zao walibaki kuwa wajane, watoto wakahangaika. What special message kama leader ya Bodaboda Riders do you have for all your members across the country today?
Anatoa mwito kwa wanabodaboda wote Kenya mzima ya kwamba zile memories ambazo tumekuwa tukipitia tangu post violent election 2008 zisije zikarudiwa katika election hii. Tukuwe na amani, tuwe na amani katika nchi, na hivyo tuta make sure ya kwamba we have a peaceful country and this country belongs to us. When we destroy the country, we destroy our economy, we will destroy our families. So let us keep peace and peace only, even to the entire country. Countrymen, let us have peace, because there is life after election. There is life after the date 9th of August. So I do preach peace. For the Bible says, "Blessed are the peacemakers, for they shall see God." Thank you.
All right, very strong words coming in from my newly found friend, Mr. Steven, Boda Boda Association leader here in Nairobi. And he's a very passionate guy when it comes to matters peace. And ahead of the elections that are coming in in only 4 days' time, he's sending a very strong message, not only to members of the Boda Boda Association across the country, but as well as the members of security agencies. Mr. Steven, thank you so much for your words of wisdom. As a leader, Kuna vikundi ambayo mmework na mmefanya kazi pamoja ili kueneza peace, be it government agencies or non-governmental agencies. Kuna vikundi ambayo mmefanya kazi. Are you in any organization or body that is preparing our country for a peaceful elections in 4 days?
Oh yeah, I belong to the Kasarani Sub-County Bodaboda Peace Committee, and we have worked na serikali kwa karibu kuhakikisha ya kwamba amani inapatikana not only in Kasarani but in Nairobi as a whole. Even the pastors of Kasarani, we are partnered together to make sure there is peace. And that is why we had a procession from Umoja to Parliament building to Anniversary Towers, preaching peace unto the country so that we may have a peaceful election. And we shall have another one on Saturday from Bantu to Roysambu, preaching peace. Because peace, without peace, we cannot have a country. Without peace, we cannot have a family. And that is why we are, I repeat, we must have a peaceful election and a peace. We preach peace, peace, peace. Thank you.
All right, thank you so much, my brother. We are very certain that your call for a peaceful election will be heard by, of course, the players within the electoral process, but most importantly, the Bodaboda Association in this country. We are hopeful that they've heard your call for peace. And once again, thank you so much for joining us on this channel. My very good people, I was speaking to my new friend here, Mr. Steven, who happens to be a leader of the Bodaboda Association here in Nairobi. And he has stated categorically that 35 years they have been used. For 35 years, their members have been misused by political leaders to wreak havoc within our society. And in 2022, August 9, they have said enough is enough. Once again, thank you so much for the continued support on this channel. See you in our next episode. Bye-bye.